Waliwahi walitaka kukata rufaa kupinga ile amri ya Mahakama Kuu, lakini baadaye waliposhauriwa kwamba hapa kuna hati, mnapinga kwa kigezo kipi na mliuziwa na nani? Kwa hiyo mtapoteza muda. Ndipo wakaamua kutoka kuja kukubaliana kumalizana, baada ya kugundua kwamba kuna hati rasmi na haijatenguliwa, haijabadilishwa matumizi, ambaye hapo ilisajiliwa kwa urban farm, yani shamba la mji la mjini. Kwa hiyo baada ya amri ile ya watu kufahamishwa kwamba wakubaliane na wamalizana Mama Foibe, baada ya kukwama lile zoezi, mheshimiwa akasema basi natoa amri ya utekelezaji ndani ya siku 14 watu waondoke, watakaposhindwa basi nateua dalali wa mahakama ili aweze kuwaondosha kwa kinguvu kwa utaratibu ambao unafahamika kwa mujibu wa sheria.
Kwa niaba ya Mama Feite, mama nani? Feize, mnatoa siku ngapi watu wamalizie wale wanaodai? Tuendelee na ule mchakato, ili baada ya hapo mimi nitoe kibali, kama ni nyundo zipigwe.
Kulingana na maelekezo ya mteja wangu ambaye Mama Foibe ni kwamba alikuwa yuko tayari kutoa muda usiozidi mwezi mmoja, kwamba wote wao wamejitokeza na wameorodhesha watalipa lini, waandikishane mikataba sahihi, ambapo baada ya hapo wakifeli kwenye makubaliano hayo pia utekelezaji utaendelea. Mheshimiwa, asante.
Kwenye eneo la Mama Feite, jumla ya wananchi ni wangapi kwenye mgogoro? Hamna kitu kinaitwa wengi. Jibu swali, wapo wananchi wangapi? Hata wawili ni wengi. Katibu wao alikuwa nani? Katibu simama. Katibu, walikuwepo wangapi?
Tuliingia mkataba tulikuwa 105.
105.
Ndio.
Wangapi wameshalipia?
Zaidi ya 100 na plus.
100 na plus. Walikuwa wanatakiwa kila mtu alipe shilingi ngapi?
Kila mtu alikuwa analipa kulingana na ukubwa wa eneo lake.
Pesa ilikuwa inaingia kwenye akaunti ya nani?
Pesa ingine inaingia kwenye akaunti ya mama, ingine ya kwetu. Baada ya kuona wengine waliona kama
Usiongeze ambayo sijakuuliza. Hapo hapo. Aliyekuambia pesa ingie kwenye akaunti yenu ni nani?
ni wananchi tuliokaa kwenye kikao.
Mamlaka mlitoa wapi? Wakasema
Wakasema wengine waingize kwenye akaunti ya kwetu, lakini wengine walipinga sasa tuingize kwa mama. Tukamrudia mama akasema kama tuingize kwenu, sawa, fungeni akaunti, nyinyi mtakuwa mnaingizia kwangu.
haya, mpaka sasa akaunti yenu imeingiza shilingi ngapi?
Akaunti iliyoenda kwa mama aliyopokea ni kama milioni 70 basi.
Ambayo iko kwenu
Haikuwa tukipokea tulikuwa tunaingiza kwake.
umeshapeleka kwa mama. Leo juma ngapi? Jumanne. Kufika Ijumaa nataka orodha ya watu wote waliopita na idadi yao.
Sawa. Hata hiyo mheshimiwa.
Twende taratibu, mimi bado natoa maelekezo. Nataka pesa yote iliyoingia kwenye akaunti yenu, sawa, na kila mtu alilipa.
Ndio.
Na kwenye hao watu 100 na ngapi, nataka nijue kila mtu alitakiwa alipe shilingi ngapi na bado shilingi ngapi,
Sawa mheshimiwa.
sawa. Na twende taratibu. Na kama kuna pesa yoyote ya mwananchi mmekula, iwekeni kabla ya Jumanne. Jumatano nitakutana na watu wote 130. Tumeelewana?